Kuu ya leo moja kwa moja tunaangazia kanuni mpya za magari ya uchukuzi. Kumbuka kwamba kanuni hizi zimetangazwa na Waziri Murkomen. Kumbuka kwamba yatokana na visa vingi tu vya ajali barabarani. Mtazamaji, kanuni hizi haswa tunaangazia teknolojia ambayo itatumika pakubwa sana kuhakikisha kwamba tunapunguza visa hivi vya ajali barabarani. Tukiangazia ya pili, matatu kuongeza nauli. Hii tunaona inatokana na ongezeko la bei ya mafuta hivi majuzi. Kumbuka kwamba hivi sasa wakazi wataathirika katika maeneo tofauti tofauti kutokana na ongezeko hili ambalo linatarajiwa kuanza hapo kesho tarehe 5. Na tukisonga mbele tunaangazia maandamano ya Azimio ambayo yanatarajiwa kuendelea. Kumbuka kwamba walikuwa wametangaza maandamano au mkutano huu utakuwa unafanyika kule uwanjani Kamukunji siku ya Ijumaa, yani tarehe 7. Mwisho kabisa tunaangazia sakata ya neti za kuzuia mbu kule KEMSA. Katibu Peter Tum amejitenga na sakata hiyo ya neti ya kuzuia mbu. Mtazamaji, kumbuka kwamba ni uchunguzi ambao unaendelea na ni sakata ambayo ni ya shilingi bilioni 3.7. Na tukiendelea na taarifa zetu, afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya mawasiliano nchini Ezra Chiloba alikuwa na kibarua kigumu kuelezea ni kwa nini CA haiwezi kuzuia wizi wa mitihani ya kitaifa hasa ule wa KCSE. Chiloba alifika mbele ya kamati ya elimu ya bunge akisema kuwa jumla ya visa 34 vya utovu wa nidhamu viliripotiwa mnamo mwaka 2021 huku 28 vikiripotiwa katika mtihani wa KCSE mwaka jana. Wabunge walitaka bodi hiyo kufika mbele yake kufichua akaunti za mitandao ya kijamii iliyohusika na madai ya udanganyifu. Hata hivyo, Chiloba alisisitiza kuwa kesi hizo zinachunguzwa na DCI na hawezi kufichua maelezo zaidi. Mwenyekiti wa kamati ya elimu Julius Melly aliipa CA wiki moja kutoa maelezo zaidi kuhusu jinsi wanavyojipanga kukomesha udanganyifu wa mitihani kabla ya mitihani ya kitaifa mwaka 2023.
Are known. That's why we are actually telling them to go back and come and give us specific issues. Even the officers who are involved in this, if it's the Teacher Service Commission, the peddlers, the students, the teachers themselves, the impersonating people. Some are said to be university students. Who are these people? We want to know them by name, ID number, and what crime they have committed.
And sometimes when you go behind the scenes, you discover that it's not as easy in terms of identifying that registration detail. Then we have to go to a further step where we want to take action that includes involving now actors, the social media service providers.
Kwingineko, mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o ameibua maswali kuhusu malipo ya shilingi bilioni 1.4 kwa kampuni